Wewe kaka, kwa akili yako na tazama yako unaweza kunichukua mimi? Kwa kazi gani uliyokuwa nayo ya bustani?
Nifue. Hata muda kwa mwenyewe sina. Kwenye masomo yangu ninashuka na kupuntua mwisho. Wewe unapenda kuminywa hivyo.
Dada, mbona uko hivyo leo? Tatizo nini?
Sikia. Wewe sio unaogopa ujue. Sikia, leo tuna hela. Sawa? Leo tumeona hela. Wewe ni manyanya tu. Na huyu. Nitatoa dawa ambayo itakusaidia wewe kumrudisha mume wako nyumbani. Toka! Nenda!
Hii spana inanikumbusha mbali wakati wa udereva ule. Ilikuwa natumia sana spana hii. Inanikumbusha mbali sana hii spana. Kiamu. Wakati wa udereva wangu ule.
Kama naige hapa.
Hapo hapo. Hapo weka hapo. Weka hapo hapo. Mjomba Sharoni na yeye. Huku embe, huku nani? Matofali. Hapo naye habari kama kakako leo anaingia.
Basi utanijulisha.
Haya. Tutapofika tutamuona wote hapa.
Jama nibebea zawadi maana yeye yule.
Sharobaro kama yule rafiki yangu. Mjomba. Mjomba Kacha.
Dada huyo.
Ya Mungu. Hao na hao wakikutana.
Dada umekuwa.
Wakikutana. Mjomba.
Na mimi mjomba.
Wewe mjomba Kacha. Jalo na mimi.
Kawaida mjomba, sema mjini.
Wewe mjomba.
Mjomba, nini tatizo?
Wewe mjomba Kacha. Hivi vitu vyote hivi. Mjomba Kacha.
Mjomba na wewe bwana wewe.
Basi tulia tuongee mjomba Kacha.
Haina shida dada. Asante dada, natosha natosha natosha.
Mjomba Kacha bwana.
Allah Akbar. Sasa.
Haya. Habari za huko mjini?
Sisi tunashukuru Mungu mjomba.
Lakini mjomba Kacha.
Leo mjomba acha mambo yako bwana.
Shikamoo kaka.
Mara bana kwema.
Ngoja niachane na dakika moja kwanza msalimiane.
Huyu naye. Ngoja, ukimaliza masomo utapata tu kama ile.
Aloni na yeye ndio mambo yake hayo. Mjomba karibu bwana. Hapa nyumbani.
Mimi nashukuru.
Nyumbani karibu na kama unavyoona. Na mimi umenikuta tena mambo ya ujenzi ujenzi. Unaona wewe mwenyewe?
Naona mjomba.
Hey.
Naona upande ule bomoa.
Shalo na yeye mara tu hivi na. Si ana masikio huyu nani kaka.
Unaiona. Kumbe unamsikia.
Ndio mjomba hivi maneno tu.
Basi karibu mjomba. Sasa mjomba Shalo, mwambie kaka yako aende ndani basi ukampatie kidogo apate saftai kidogo. Najua mjini huko wenzetu wanavyokula huko.
Lakini kaka, usiku unaonyesha video, umesikia?
Haya, haina shida. Haina shida.
Usijali. Hapo ni dada wapi? Dada mambo yako hujaacha mpaka leo.
Basi nenda.
Mjomba, ngoja basi mimi nifuate kwa mambo sana chakula hapo kidogo. Tutaendelea kuongea jioni.
Haina shida. Haina shida. Bwana. Watoto wataniumiza. Sasa nitafanyaje ndani ya dada mimi? Mjomba bwana, mimi nimekuita hapa ili nikueleweshe mambo ya maisha.
Sawa mjomba, nakusikiliza.
Kwa sababu mjomba Kacha hapa kwetu hapa vijana wengi wanajishirikisha kwenye masuala ya bustani. Watu wanapendeza kwa ajili ya kilimo cha nyanya mabustani.
Ah, mabustani.
Wanauza wanapata kipato. Kwa hivyo nakushauri mwanangu mjomba, ulime bustani. Kwa sababu hapa kuna vijana wengi wanajishirikisha na bustani, mboga mboga, nyanya, vitunguu, hata bilingani. Kwa mfano hapa mjomba Kacha kuna Madi hapa. Ana nyumba kubwa, nyanya tu zile.
Lakini mjomba,
Hizo habari za bustani si habari za kuchafuka matope hizo.
Wewe mjomba Kacha, hapa kijijini ulipofika, matope ya nini?
Ah, mimi sitaki.
Si kuna maji bwana unanawa.
Mimi sitaki bwana.
Sikiliza njomba, sikiliza njomba. Yaani mimi ni njomba yako kwa kushauri kwa kila jambo hapa kijijini ulipofika.
Sawa mjomba Matata.
Hapa nani hapa mwangalie bwanga hapa, bwanga hapa. Na yeye anatumbo utafikiri tembo kule polini kule. Hata kutembea inakuwa shida. Lakini nini? Nyanya tu hapa bustanini hapa. Alafu kule kuna nani huyu kijana mmoja wanamuita Lichanjala hapa. Ana duka kubwa. Nini nyanya tu pale. Alafu wewe useme maneno hayo kweli?
Mjomba bwana. Ah, lakini habari sijui za zote nani sijui nani, mimi habari za sitaki. Lakini habari ya kulima bustani kuchafuka matope.
Ah, basi ndugu yangu bustani pale watu wanatoka pale. Unanisikiliza lakini mimi nani? Mimi njomba wako.
Mimi ndio najua kwamba wewe mjomba wangu nakujua kabisa.
Sasa
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Nitajaribu.
asiyesikia la mkuu kuvunjika mguu.
Nitajaribu kulima lakini habari ya kucheza matope mimi la.
Si utajaribu. Ukijaribu na Mungu atakucheka. Fanya kweli. Chochote kile usijaribu.
Sawa.
Fanya kweli bwana. Mimi nakuamini wewe mjomba Kacha.
Sawa basi mjomba Matata nitafanya. Sawa, sawa mjomba Matata nitafanya.
Hapo na mimi tutaenda sawa kama ngano na kawa bwana.
Hapo.
Hapo mjomba hapo unanielewa. Mmoja umekaa mjini lakini unanielewa sana. Wewe ndio shoka langu bwana.
Haina tabu mjomba.
Shoka kwenye mpigo tena lina salama.
Haina shida mjomba Matata. Mimi nimekuelewa.
Haya. Haya basi, haya kaendelee na kazi.
Nitalima.
Kwa mjomba, mimi naenda kuangalia fundi nyuma na saidia kidogo.
Haya mjomba Kacha, mimi nakuaminia hapo umefika, tutashirikiana bega kwa bega.
Sawa mjomba.
Haya. Nakuaminia.
Bado kuna bustani.
Tofali. Wewe utafanya tutake na usitake. Hapa kijijini bwana umefika hapa bwana. Lazima hiyo utafanya.
Sasa blaza, hapa pana kazi ndogo ndogo za kumwagia hapa.
Naam, naam. Yes. Ah.
Na nyunyi
Tuelewe.
Ona, sasa kuhusu habari ya mazingira kumwagia mwagia za blaza, mimi dakika ngapi tu, dakika ponjolo tu mimi namaliza hapa blaza. Unaona mimi nishafanya kazi na hao wale mabustani wakubwa wakubwa hawa.
Au si?
Unaona hapa mimi sasa kama kazi hizi mimi blaza dakika ngapi tu hapa mimi nafanya tu hapa mimi.
Basi tutakuwa umenirahisishia sana blaza. Maana wewe sisi bwana mimi namshangaa mjomba anadhani nije kulima lima bustani huko.
Ndio. Ndio blaza. Unaona hapo unachafuka. Basi blaza, ngoja tu nianze anzie angalau mpaka dakika masaa mangapi nimalize, unaona?
Poa poa. Basi mandoa hayo hapo.
Basi sawa blaza. Yaani hapa blaza, kwa ajili jua kali, yani hapa unamwagia tu sado moja ile hapa mashimo mawili tu. Umeona ziladi nyanya hapa zisiwe na ugonjwa fulani unaitwa kitako. Umeona? Sasa ni katika namna hapa blaza hizi kwanza unaona zinazaa. Hapa lazima tuvune kabisa. Hapa blaza unavuna. Lazima utajirike kabisa. Yaani mjini utaona nini ulichojichelewesha nini kwanza? Yaani blaza hela unapata mjini, watu wa mjini unawasahau. Utajijutia nini ulichochelewa? Yaani wewe huku bora hata udogo wako ungekaa huku huku. Kama wenzako, unaona si wenzako tuna nguvu nguvu kama hivi. Kwa hapo ungesema hapo umechafuka, mimi hapa sasa hivi namalizia hapa.
Naona blaza umetoboa mwenzangu.
Mtoe wapi mwanangu?
Siko nimesikia jana kwamba kuna mtu anajua kuchuma nyanya.
Kuja kuchukua hela mwanangu, jana nimpuliza dawa ila tundoeo ananisumbua kishenzi yani.
Na kweli kwa sababu naona jamaa wanamaliza sana, wanatoboa sana nyanya.
Ngoja kwanza nika.
Usije kwa kuta wanatoboa toboa tu nyanya huko.
Dakika zero basi hapo.
Poa poa, fanya hivyo. Ana hao jamaa
Bwana wewe, acha kabisa.
mimi sina wajua. Hawa wanamaliza sana nyanya za kuiva hawa. Bibi jamaa.
Poa kama kama.
Sina.
Yes, wewe sasa.
Mimi na ushauri.
Shauri gani?
Ushauri. Nisikilize, ushauri gani?
Kama utakuwa mbaya utanielekeza, kama utakuwa mzuri utaniambia. Sasa rafiki yangu, unajua mdogo wako anasoma.
Kweli?
Na akishasoma mdogo wako kuna kazi nyingi ambazo anazifanya pale nyumbani kwenu, Unaona? Yule inahitajika kama vile kazi anazofanya ambayo kuna kazi ya kuosha vyombo. Inasitoshe muda mwingine anachelewa hata muda kwenda shuleni kuwahi anachelewa kwa kazi kama hiyo. Unaona?
Hilo ni kweli. Kweli kabisa unalosema Walumba.
Sasa mimi nacho kushauri, tafuta mke uoe hapa kijijini kwetu rafiki yangu.
Unajua Lumba, mimi unanifurahisha sana. Unanifurahisha kiukweli. Kiukweli kabisa. Hawa wanawake wa vijijini mimi bado kabisa sijaona. Kwa sababu kule mjini nipo kawa. Wewe acha tu. Kuna mabinti wazuri kule. Ila sasa ndio hivyo tu, tabia zao tu ndio haziliki kutokana kwamba wao wanataka starehe nyingi, mambo club. Sasa huko kijijini kila ninavyoangalia wao mabinti sijawaelewa kiukweli. Ujue kumtafuta mwanamke unabidi unahitaji utulivu.
Sawa.
Sio unakurupuka kurupuka tu. Mimi nakwambia.
Sasa sikiliza. Mwanamke wa kijijini ndio kwa na mapungufu. Ila mwanamke wa kijijini huku kwetu kijijini, kulingana na mazingira yako yapoje.
Ila poa, nimekuelewa. Huo ushauri wako nitafanyia kazi. Rafiki yangu nimekuelewa kiukweli.
Wewe rafiki yangu bwana Lumba.
Sawa kunielewa, lakini fanya hivyo na usitiza sana fanya hivyo.
Ni mwalimu kesho muelewa.
Mimi bwana nimemuelewa.
Mimi mwalimu wangu wala mimi hata mimi mwanangu ananifanyia hivyo kila siku.
Si hapa.
Unapendelewa.
Hamna, sipendelei tatizo ya mheshimu.
Mimi kila nikiangalia daftari lake mimi anapendelea.
Tatizo ile pale. Wewe mwalimu mwenyewe anakuja. Sikilizeni kwa tatizo ile pale mwalimu ni kugoma goma. Mimi sipendelee.
Sasa unamwambiaje wewe ana akili, wewe na wewe mwenye akili yani.
Usingetata mwalimu mwenyewe. Unaona akili unipita mimi?
Mimi ninazo akili.
Angalia kwanza maneno. Japokuwa naangalizia.
Wewe unapendelewa kila siku unapata wewe, kila siku tunakosa
Wangalia kila siku unapata, sisi tunakosa tu kwanza.
Nyinyi tatizo lenu nyinyi hapo.
hatumuelewi wala nini mwalimu. Tatizo letu nini? Tatizo letu kufanya.
Wewe naona pendelewa.
Sasa mimi napendelewa nini?
Sasa unasemaje tatizo letu sisi ni mwenda
Mkirudi shuleni mnaenda kuenda ndege.
Sio kuinda ndege, nyinyi unapendelewa.
ndege wapi? Mimi napendelewa kwa sababu mmekuwa sijui
Sasa tupendelewe.
Mimi akija nyumbani mimi nampiga manati.
wanawake.
Mimi mbona nimepata?
Wewe unapendelewa, wewe unapendelewa.
Sasa unapendelewa.
Hamna.
Onekana tukose sisi tu, hata mimi nimekosa huko wewe nini?
Wewe kila siku tukose.
Michezo mingi.
Nyinyi hapo, tatizo nyinyi hapo.
Sio michezo mingi.
Tatizo nyinyi hapo, mwalimu akiingia darasani nyinyi hapo. Mbona kama ule Sharon?
Ni kweli ni yule yule.
Labda nenda kwa kana tatizo.
Nani
Manake anaonekana kama ana huzuni huzuni.
Haya sawa nakuja.
Tena sema hivi, teacher akija nyumbani, mwalimu kwanza anapo darasani ankuoka. Mimi nitampiga kama mpige manati. Mwalimu hivi.
Sharon. Sharon. Vipi mbona kinyonge?
Hamna. Ni mdogo wangu yeye acha
Nini?
Yaani sijui nianze wapi na niishie wapi.
Ulipigwa darasani?
Kweli ya kupigwa.
Niambie basi. Niambie.
Rafiki yangu Zai, kuhusu maisha ya nyumbani.
Maisha gani unayoishi?
Yaani Zai, hujui maisha ambayo naishi nyumbani.
Sijajua kwa undani zaidi. Nielekeze.
Yaani Zai, mimi napata shida ndugu yangu. Unajua napata shida. Yaani wewe acha tu.
Umefukuzwa?
Baba ningefukuzwa Zai, eh? Shuleni hapa nadaiwa michango, sijatoa. Yaani mimi tu nimewambia peke yangu sijatoa michango shuleni hapa. Hapa mimi nitajisikiaje?
Najua utajisikia vibaya. Ungejaribu kuongea na mwalimu. Ungeongea na mwalimu Kene ukamwelekeza. Kwa sababu yeye ndiye mkuu wa shule.
Unajua unasikia? Eh? Yeye ndo kabisa nnoko anakuambia wengine wale jikoni kule, wewe kaa darasani. Eh? Leo umesahau Zai.
Lakini ulimwelekeza mjomba kweli?
Zai umesahau leo hii kwamba mimi nilimwambia, eh? Mjomba nilimwambia, sio dalili zozote zile. Yaani basi nijielezee niondoke. Maana nimechoka. Unajua nimechoka.
Basi vumilia dada. Ukikaa kiunyonge hivyo hata mimi nakosa furaha. Kwa hiyo natamani Uchangamke na mimi nichangamke.
Mdogo wangu nivumilie mangapi? Unajua kama nimechoka. Lakini kikubwa kwa maana masomo.
Sawa.
Kupita pita kwake kunanipa wazimu, nini kiakili ninamuona kila mara akipita nyumbani kwangu kuelekea.
Wewe mjomba Sharon. Sharon. Wewe mjomba Sharon. Vipi Sharon? Sharon. Vipi? Eh? Nini tena?
Mimi jomba, kila siku nakwambia michango ya shuleni kutoa mtaki wewe na kaka. Yaani mpo tu mnakaa. Mimi tegemea mimi nifanye kazi gani sasa? Yaani mimi sikueleweka.
Basi tulia mjomba. Sasa cha kufanya wewe hapa, nyamaza kulia. Chukua begi lako weka ndani, badili uniform, nenda kwa kaka pale bustani, sio mbali hapa bondeni hapa. Akakupe kidogo hela ili ukapate kula kule ngawani.
Hata sasa umwambie tu, eh? Mbona ifai kumwambia wewe?
Mimi nitamwambia kama hujajulisha nitamwambia. Sasa usilie mjomba, usilie mjomba. Usilie mjomba. Mjomba Sharon.
Wewe mjomba hujui tu.
Basi usilie.
Siku saba nataka.
Sasa wewe kusoma unataka na najua mimi akili zako wewe. Tulia, mimi nitamwambia kaka yako, na kama hakutoa kaka yako, mimi nitaenda kukopa hata kwa jirani. Nitaenda kukopa mimi, utaendelea kusoma. Yaani mimi napenda wewe usome. Mimi nataka wewe usome. Utasoma, tutaenda kukopa hapa kwa jirani hapa mimi. Hela kidogo utakuja kutoa kule mchango huo. Nakula tu. Watoto wadada wataniua. Maana kidogo napandisha sheri kidogo na nashusha. Napandisha pesa nashusha.
Asipoa mjomba. Ah, poa poa.
Ah, sister.
Shikamoo.
Mambo jambo. Vipi, mbona uko hivyo?
Hamna, niko kawaida tu.
Wa, kacha. Ah, njoo msikilize kwanza sister mara da.
Yaani kule kule.
Uko sawa lakini? Haya.
Vipi tena dada? Dada. Mbona uko hivyo? Dada. Mbona uko hivyo leo? Tatizo nini?
Na mimi kaka nimechoka.
Shuleni chakula nimenyimwa, nyumbani nimeona chakula hamna, na hapa nina njaa sijakula. Lakini kaka, yote ni uzembe wako mwenyewe. Kazi mjini ulipata kabisa, kiu umechelewa mwenyewe, sijui kwa ajili gani ni Sasa matokeo yake ndio kuja kulima bustani sijui nini. Naona kama ujinga tu sasa hivi nimechoka. Kila siku nadanganywa mimi tu, michango nitakutolea mjomba, nini nikimwambia ndio hivyo hivyo maneno yake.
Sasa dada, wewe mwenyewe unajua katika hali ya maisha ya kijijini huku jinsi alivyo. Ninajua kwamba wewe kule shuleni kunatakiwa mchango. Na mimi nikiwa kama kaka yako, inabidi ni fight nipambane.
Lakini kaka, kwa nini usioe eh?
Kacha.
Niambie jamaa.
Unakumbuka swala leo kama nakushauri siku zile Walumba?
Nakumbuka sana.
Alikushauri juu ya swala hili hili. Hivi kwa nini rafiki yangu usitafute mke ukaoa? Hivi dada yako anakuja analalamika kama hivyo mwenyewe inamuuma, afu isitoshe shuleni, arudi shuleni, sijui apike chakula, afue nguo, anakosa hata muda wa kujisomea. Bora utafute mke uoe, umpunguzie majukumu dada yako. Unaona hali aliyokuwa nayo dada yako ni nzuri kweli?
Ni kweli sio mzuri.
Sasa umechukulia uamuzi gani au unalionaje hili swala kaka?
Sasa dada, hapo rafiki yangu Gaza. Ndio. Mimi naweza kusema nakuwekeni ahadi mkiwa mbele ya dada yangu hapa, mbele ya rafiki yangu Gaza. Naweka ahadi. Wiki 3 mbele zijazo ninaoa.
Kweli kaka?
Ni kweli?
Niahidi. Niahidi.
Basi dada, ninakuahidi. Yaani ikiwezekana ndani ya wiki 3 zijazo utakuwa na wiki yako pale nyumbani.
Ninapo kweli.
Ufurahi basi.
Baba.
Njoo ni lakini sasa njaa.
Au sio dada? Kuna kera iki hapo tenda kupata chakula mgawani pale.
Ndio kweli.
Kwa mama Ima pale tenda kupata chakula yako. Sasa dada, si unajua watu na mambo yenyewe hapo bustani ni huku mpaka waje watu jinsi waniwazie michicha miwili mitatu hapa ndio nipate hela kwa sababu tu nyanya kule yenyewe bado kama unavyoona bustani. Bado.
Naona.
Wende kapata chakula kwanza dada.
Ndizi ile pale.
Dada wewe.
Afu imekomaa ile.
Na wewe dada, mara macho ushafika kule. Basi fanya hivyo dada.
Haya, mimi naondoka basi.
Haya bwana.
Haya dada.
Tuonana jioni nyumbani.
Kaka hujabeba mchicha leo, maana mboga yenyewe imeisha.
Kaka yako wewe na yeye bwana. Sasa ningetuletea na mboga mchicha na mboga za majani hizi bwana zinaletesha mtu. We.
Mbaili.
Kumbe unajua yule kaka kama mbaili eh? Yaani ni hatari. Yule mbaili wa hatari. Lakini ukiwa mbaili anaweza kununua hata gari yule tukapanda sisi.
Mambo nilisikiaga mjini tu hadi huko kijijini. Mimi nakaa hapa maana
Hatari. Oh, wewe na nini naye mjomba na njaa wewe. Yaani mbaazi hizi tamu hizo alafu mjomba changu nakuamini kwenye kupika.
Mbona nimekuzoea?
Wewe ni mjomba uko vizuri. Atakuwa matatizo hapa, napata tomato hapa. Na hiyo chumba leta kwenye mbaazi. Wewe mwenyewe.
Nimefanya
Chumvi umetia vizuri. Yule mbaazi. Ile yule kaka yako yule. Mbaili angetuletea hata mchicha. Inawezekana hapo tuone hilo ukafaulu ili somo la mapishi hili. Ndio nawapikia wale wanaorusha ndege.
ndo kuonja onja kila
Maraisi. Maana rais siku hizi wako wanawake, kina Samia, unaweza ukafaulu ndio.
Ehe, hapo nimesikia mwaka huu sensa.
Sensa ndio mwaka huu sensa unavyosema wenyewe wataalamu hao. Kwa sababu sensa maana yake ni kuhesabu raia wake ili ajue tuko wangapi Tanzania. Mambo yanaendelea.
Nilikuwa sijaelewa vizuri.
Bado ndio hivyo. Serikali inapenda sana raia wake.
Wenyewe.
Ah.
Kacha kacha.
Niambie warembo.
We, umepotea kweli.
Kupotea hapo, si unaona mazingira yenyewe tunashinda huku tu muda wote.
Vipi?
Tunakuwa.
Poa mzima.
Mzima labda.
Safi.
Mambo.
Poa mambo. We, ndicho sinoge hivyo.
Basi.
Mchicha umeenda shule wenyewe. Unajua tunapiga maji, tunapiga dawa.
Ndio. Kwa mnauzaje mchicha?
Mchicha tunaona. Mchicha na kwa shilingi 500.
500 unafungaje?
Sio hivyo niliviandaa hivi. Si unaviona kama hivi? Wewe kama hivyo mchicha wewe namna hiyo 500.
Wewe, kidogo 500. Ah, bwana acha mambo yako, ongeza mchicha huu. 500 inauma, atoka sikia 500 ongeza mchicha huu. Kama 300 nikupe.
Sio kweli bwana. Kila kazi leo unajua ya bustani.
Kwa mimi kulipa na popo popo nimemaliza. Kama 500 mimi sichukui, niongeze mchicha, kazi endelee.
Kwa kazi ya bustani ukiwa unajua wewe mama wewe.
Ndio hivyo. Ongeza mchicha.
Basi sio kesi. Wewe ulikuwa unataka vingapi?
Nyanya viwili.
Sasa.
Nyanya zipi?
Kwanza. Nyanya labda angekuwa mshikaji wangu kule Walumba kule kwa sababu yeye ndio tulikuwa nazo kule. Imeiva sababu mimi pale bado haijaanza kuchanganya, ndio inaanza kunyanya.
Mabilinganya? Mabilinganya?
Na mabilinganya na yeye kule kule ndo kwa Walumba nako vile vile. Sasa hapo unaongeza.
Nyanya chungu? Kweli? Ah, wewe kumbe kaka wewe staarabu kweli. Sasa tugewe, sasa kama nyanya hakuna, basi tugewe huku tukanunue nyanya na mafuta hakuna. Sasa ndio.
Esther, tuondoke.
Ah, sasa naenda.
Poa.
Mbona niongee?
Sio kama siongei. Nimekuelewa sana sister. Nakuhitaji nikuoe.
Hivi wewe ujiangalie jinsi ulivyo na mimi. Wewe kunipenda mimi.
Sasa maana sina haja kwa kupenda wewe au
Jiangalie wewe jinsi niangalie mimi nilivyokuwa. Mlima mchicha na vitunguu kama munioe mimi wewe. Kwa kazi gani uliyokuwa nayo ya bustani?
kitu. Alafu mimi kwa mjini mbona na vitu vyangu vingi sana. Ila hapo hii kazi nifanya tu kama familia, nataka niishe vitu vyangu tu nyumbani. Na mimi sina lengo la kukuchezea kwa unavyonifikiria wewe. Mimi lengo nataka nikuoe kabisa. Uwe ni mke wangu wa ndoa. Ni kweli kabisa nakwambia.
Sikiliza kaka. Mimi unishawishi kitu chochote, umenipata? Na kuona una hazi kuishi na mimi.
Na mimi nimekuwa na wewe.
Sawa, nitakufikiria.
Maajabu leo kutembelea nyumbani. Karibu, maana maajabu kutembelea nyumbani kwetu.
Si unajua tena nikasema ngoja leo niwatembelee, kuonana siku zingine shuleni, siku nyingine haufiki.
Karibu.
Asante. Kwani ndoa kubwa?
Ndolo utovu tu.
Ndoalo hizo.
Kwa ndolo gani hapo na wewe?
Kubwa zote hizo.
Labda bondeni kule.
Mnafaidi tu.
Faidi wapi?
Sharon. Kwani ulimwambia mjomba wako kuhusu habari za michango ya shuleni?
Naogopa kumwambia mjomba wangu. Unajua na
Kwani kuna nini?
Hamna.
Hamna nini, simsikia mnaongeongea hapa.
Habari za shuleni tunazoongelea hapa.
Shuleni kufanyaje? Shuleni kufanyaje?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Habari za nyumbani?
Safi.
Karibu.
Asante.
Shuleni kuna ni mchango nini shuleni?
Kuhusu michango.
Michango kufanyaje?
Michango ya kambini.
Michango ya kambini. Sasa kitu kimoja. Ukamwambie kaka yako. Ukamwambie kaka kusema mimi kuna michango kule. Kwa sababu kaka yako siku hizi ameanza kuchuma mchicha pale.
Anakata ule mchicha anauza. Alafu na vitunguu navyo nimeona kama ameanza kuuza.
Nenda kamwambia wewe mjomba.
Kamwambie wewe usimuogope yule, wewe kaka yako bwana. Utamuogopaje kaka yako? Wewe utamuogopa kaka yako? Ukamwambie.
Haya, nitaenda.
Basi atakapokujibu utaniambia. Haya.
Twende basi.
Kwenda kaka yako nawe unamuogopa.
Hivi shoga yangu, unashonea vile vile kama ninavyokushoneaga au unataka staili nyingine?
Nataka staili nyingine shoga yangu.
Usijali.
Kwa kubadilisha staili ipo vizuri.
Kila siku shoga yangu inabidi ubadilishe staili.
Mwanamke kupendeza shoga yangu.
Wow!
Hamna hata furaha. Ngoja kwanza jamani, nina umbea. Moyo unafanya
Upi tena huo shoga yangu?
Eti malaya kuolewa jamani, mnataka kusikia?
Usiolewe kwa nini?
Jamani, huu umbea huu uliokuja ni wa kwenu mashoga zanguni. Nimepata bwana jamani, mlima nyanya na mchicha na vitunguu furu.
Sasa mbona kama unamdharau mwanaume?
Yule mwanamume kushinda mimi. Hivi jamani, mnavyoona mimi sasa jinsi nilivyo pande wani mtoto wa kike nina sifa zote.
Sasa nikwambie shoga.
Sasa ulivyosema eti mlima nyanya mbaya au?
Hivi nyinyi jinsi mimi nilivyo kwa superstar mtoto wa kike nilio pande wani ziwa nimelinyanyua. Mimi naweza kunipasa mlima nyanya nikakaa nyumbani nikatulia. Alafu na wewe kama shamba wewe.
Shoga yangu maslahi.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe mlima nyanya mwanaume kama wanaume wengine. Wewe unataka mwanaume gani?
Mwanamume aliyopenda hewani mrefu ana sifa zote za kiume na gari lake refu. Ndio mwanamume. Yaani kakumbe nilikuwa na shoga kumbe mnafiki na wewe.
Sasa wewe subiri, wewe anaendesha magari. Uchelewe.
Maamuzi dada, shoga yangu, angalia maslahi.
Alafu naona wewe mbali ex zako muone. Kwa hiyo mnanishauri nini? Mbona naona mnaongeongea tu muuza nyanya, muuza nyanya, mnanishauri nini?
Tunakushauri uolewe naye.
Muuza nyanya.
Danga kuolewa jamani, mnataka kusikia?
Kwani akai kwa mumewe wewe danga?
Sijui kama zamani niliweza kupita kutembea tembea Ruangwa mtu alama sasa kwa jamaa kunoka kwenye magari.
Sasa shoga yangu nakwambiaje, ukitulia tu unaolewa vizuri na unakaa sehemu
Na kwanza sasa hivi unatakiwa utulie, uolewe tu utulie shoga yangu. Kwa kudangadanga ashapitwa na wakati.
Kwanza shakuwa mtu mzima wewe.
Lakini nalo neno jamani.
Utulie shoga yangu. Angalia maslahi.
Kweli shoga zangu nitaolewa. Lakini umependeza shoga.
Asante.
Na uzuri na FC.
Inachangia.
Sasa je, mmesikia siku ya ndoa yangu na malizi yangu ya mwisho hii hapa ili tumwagikane. Siku ya ndoa yangu hapa kila mmoja avae kijola katike. So mnajua shughuli zenu zinavyokuja kukatika?
Na hizo sare hizo uzimwage mapema maana
Tulia.
Kwa sababu tuje kununula.
Unajua kukununua nawe.
Wewe utaniona siku ya shughuli.
Jamani, nimemaliza mada. Mimi lengo langu niondoke saa hizi. Nikamtekeleze bwana mpya.
Tulia shoga yangu.
Wewe huko.
Utulie.
Udanga mwisho.
Kama kuolewa jamani.
Udanga mwisho. Hao leo jamani apate mume akae.
Mimi naona akipata mume atatulia. Maana amedanga sana. Kama kudanga, amedanga sana. Sasa hivi.
Asante. Dina, mamako kaenda wapi?
Hapa ametoka asubuhi akasema nenda kwa bibi.
Yaani mimi kitendo tu cha kurudi kwenda kuzika kula hayupo. Kwa maana ujala.
Jala.
Ndio maizi embe ulikuwa unakula.
Ndio.
Ala. Afu hizi ndoa za uswahilini ndio matatizo sana hayo. Yaani mtu akitoka tu na yeye ameshatoka kwa mama kila siku. Kila siku anafuata kitu gani?
Lakini baba, si unajua mimi namaliza la saba.
Aha. La saba.
Eh.
Sasa
Unatakiwa mchango.
mchango wa kambi.
Ndio. Eh. So unajua mimi nilivyo na akili.
Nakuaminia. Basi hiyo kuhusu hilo kambi, yani hela nitatoa kila kitachohitajika.
Ndio.
Mimi nipo tayari. Basi haina shida, mimi nitajitahidi pamoja na ufukara wangu, nitajitahidi kabisa. Mimi wewe nakuamini, wewe ni kichwa, wewe kichwa.
Ndio.
Basi endelea hivyo hivyo na mimi nitajitahidi kila hali.
Hali yako?
Sawa, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ah, fresh ete bana.
Sawa sawa, kile maelezo.
Ah, poa, poa.
Naam.
Nimeona hapo kuna dada mmoja hapa anatoka hapo nje na mshikaji.
Au yule hapo.
Eh.
Anaitwa Aziza, dada mmoja simple sana.
Wapo hapa kwa huyo?
Na hapo kijijini hapa nini mwepesi sana. Vipi?
Ah, acha basi hapa.
Umeelewa mali?
Hamna. Oya, sikia.
Naam.
Nakuja kutoa hela.
Shilingi ngapi?
Teli shilingi 20,000.
Ah, sawa tu, hamna wasiwasi.
Au sio? Kodi namba? Ah, hii hapa.
89 02 42.
89 02 42. Jafari Madebe.
Jafari Bakari Mwambe.
Ah, okay. Kwa kweli Jafari, kwa kweli Jafari Mwambe. Tayari. Kijiji chenu bwana, tuko vizuri sana.
Kama Ulaya tu.
Hapo hapo nje nimeona gesi hapo. Nimeona mitungi ya gesi ikoje ile?
Gesi ni kawaida. Gesi ya 55 ndogo.
Na hapa nani mafuta?
Hii hapa nusu 4,000 lita 8,000.
Ah, kumbe kwa bei imeshuka, imeshashuka bei eh.
Shuka sasa hivi sio yako mengi, wakulima wengi wamekamua.
Ah, basi nitakuja kuangalia kesho, si unajua?
Hamna shida sana.
Si tuko kati hapo, si unajua?
Sawa sawa, karibu sana.
Eh, mambo baba, si unajua mambo yetu.
Swali swali.
Ah, fresh basi wewe.
Poa poa.
Poa poa basi.
Sawa.
Poa poa.
Ah, vijana bwana. Lakini ukamwona kabisa kuna mtu wake, hatuna bwana zikimuulizia. Tamaa sana.
Zumlati mwanangu.
Bam.
Dada yako yupo wapi?
Naona kama hapo chooni huko.
Mwanangu Aziza, naomba uende sokoni ukanunue nyanya. Usichelewe, we mchumba wa mtu. Tabia zako za ajabu ajabu hizo sitaki, we mchumba wa mtu.
Nimekuelewa mama.
Haya, naomba usichelewe kurudi.
Haya.
Kwa vipi washikaji kuhusu sensa? Mmehesabiwa tayari au?
Kuhesabiwa?
Eh?
Ah, mimi binafsi bado kabisa.
Hata mimi bado kabisa. Acha hizo. Inabidi mkae mtulie. Sawa? Na muhesabiwe sensa. Sensa ni kitu muhimu sana ndugu zangu.
Ah.
Sisi tumekaa lakini bado majumbani mwetu bado hajafika.
Ah, basi mjitahidi sana ndani ya siku 6 7 tu.
Yeah.
Wakimaliza hivyo mambo mengine yanaendelea.
Ila sasa mimi sielewi kabisa mjomba.
Ila so nini washikaji? Nataka niwaambie jambo moja. Kwa kuna demu moja hivi, yaani maharage ya Mbeya. Unajua maharage ya Mbeya?
Au sio?
Yaani maji mara moja tu.
Nani huyo mwanangu? Eh?
Hello.
Nani huyo tena?
Sema nini?
Eh.
Kwamba unajua katika mazingira yani wewe kakwambia
Ngoja nikamalize au sio? Sister, dakika moja kidogo. Kama kaa.
Shwari.
Ah, jamani damshi mimi.
Kama wewe tu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Inas, sijui wewe mwenzio.
Mimi naitwa Aziza.
Ah, jamani una jina zuri wewe.
Kama wewe tu.
Eh?
Mm.
Asante sana. Sema nini?
Mm.
Mimi nimetokea kukupenda ile mbaya yani.
Kweli.
Ndio.
Hata mimi nimekupenda afu na macho mazuri.
Oh, asante sana. Napenda wanawake kama nyie.
Mm.
Sana. Asante sana jamani, ubarikiwe.
Umependeza kweli.
Wow, asante. Sasa tunafanyaje?
Mm.
Tunaweza kwenda Kiomboi kidogo nyuma tukamaliza mambo.
Haina shida, pesa yako tu.
Eh?
Mm.
Haina shida kuhusu pesa.
Mm.
Nipo chinene. Unaweza kwenda basi mpenzi.
Sawa, haina Shida.
Au sio?
Wawe mazee. Oi. Kidigo, Kidigo mwanangu. Kawaida yangu. Kidigo mwamba. Fresh. Oya. Yaani yule ndio hivyo tena. Yule ana story yake hiyo. Hakuna sio jua. Sasa sikilizeni. Ngoja niende pale kwa madebe pale nikatoe hela bwana. Poa, poa, au sio?
Tupo maskani hapo
Poa. Ah, fresh.
Karibu. Karibu sana. Upo? Nipo. Sasa za nyumbani. Karibu kwenye. Karibu.
Mjomba niambie.
Mjomba mimi nipo. Sijui za huko nyumbani.
Sasa nashukuru Mungu. Mimi mjomba sikuja kuchelewa.
Ndio.
Ila tu nikuletea taarifa fupi tu.
Taarifa gani mjomba?
Mimi mjomba nataka kuoa, nimepata binti.
Wewe huyo?
Ndio.
Mjomba bwana, itakuwa vizuri zaidi yani. Angalau hata mdogo wako Sharoni ajivunia anakuja kwa wifi yake.
Ni kweli.
Binti yenyewe mjomba?
Yule binti mmoja anakaa kwa mzee Magari pale.
Kwa mzee Magari? Binti Magari.
Binti Magari. Aziza bwana.
Aziza.
Sasa mjomba mbona unacheka hivi? Zamani sasa unakucheka.
Mjomba, Aziza sio binti wa kuoa wewe. Aziza namfahamu A to Z, hakufai.
Subiri kwanza mjomba. Mjomba, kwa nini mpaka uongee hivyo? Kwa sababu tumekaa na rafiki yangu, tumekaa tukashauriana sana. Na yeye binti yule ndo ameona ambaye anayemfaa, na ukiangalia binti mbona ana matendo mazuri tu. Unaongea hivyo unakuwa unachanganya. Mjomba, unapoongea hivyo kiukweli
Sikiliza, sio kama nakukatisha. Aziza namjua A to Z. Mimi ndio nipo hapa kijijini. Sikiliza mjomba. Ukienda na Mangale, Aziza ndo utafikiri alikosoma. Ukienda Mbecha ndo alikozaliwa. Ukienda Michenga utasema ndo nyumbani kwake. Ukienda Luchelebwa ndo kabisa. Aziza akufai.
Hapana mjomba.
Lakini
mimi kama mjomba yako.
Mjomba sikiliza kwanza. Yule ni binti ambaye nimemtaka mimi. Nimempenda mimi sio wewe. Ndio mimi ananifaa katika maisha yangu. Kwa nini mjomba unataka kunichagulia?
Hata kama anakufaa lakini huyo hakufai. Mimi ndo nomfahamu vizuri.
Mjomba, wewe ukupasa mimi kunichagulia. Basi Naondoka.
ondoka. Ondoka.
Basi.
Aziza hivi nyinyi Aziza mnajua vizuri kuliko mimi.
Basi ndio naondoka.
Yaani umezunguka kijiji chote huku kumekosa mwanamke Aziza. Yaani hao. Oh.
Bana twende bana, twende. Twende. Twende.
Aziza. Aziza anajua.
Unajua huyu wale
Ubuyu gani?
Sio ndio ubuyu. Ndio si umeusema au unasemaje?
Tuambie shoga yangu.
Hiyo ndo kazi
Achana nao siku zote kitu twende kusema.
Watu wa Kenya.
Ehe.
Unajua kama Aziza siku hizi ametulia kidogo mwenzetu.
Kivipi?
Hamjui?
Hatujui
Kuolewa danga anaolewa mwaka huu.
Na nani?
Na nani? Tubize po shoga yangu useme wewe ubuyu wako.
Habari gani hapo akina dada?
Salama mzima.
Vipi yale?
Shoga yangu vipi kigodoro cha jana? Si ulienda? Sio yule shoga yangu. Utaenda kueleza nini? Na wenyewe wameshasikia.
Hainishtui.
Hilo la kwako.
Hilo juu yako.
Aha, unafikiri hawajasikia?
Sasa kama yule
Shoga zangu ni shoga zangu. Mwacheni peke yake. Hilo la kwako.
Kuganda shoga yangu. Kwanza kuganda. Pole.
Nimeridhika sana leo.
Hata mimi pia nimeridhika mke wangu. Leo.
Ila nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi bado sijatosheka.
Kweli? Basi poa kwa ajili yako lakini.
Baby.
Mke wangu.
Bemla.
Sasa mimi naelekea kwanza bustani mara moja. Sababu naenda kuangalia jamaa wale.
Haya, haina shida.
Sababu niliwaacha kule.
Hodi hodi hodi, wenyewe wapi? Hodi.
Karibu.
Haya.
Mwenyekiti huyo. Sasa hizi bwana.
Kwema, sijui salama kabisa.
Salama kabisa. Shika moyo.
Hali.
Naona mwenyekiti leo umekuja kututembelea.
Weka chakacha.
Niambie mzee mwenyekiti.
Mimi hapa kila siku ninavyopita nasikia sana nyumba hii kelele, tatizo liko wapi?
Hivyo mzee, haya kuhusu kulia mimi na mume wangu anakuhusu nini?
Haya nihusu vipi wakati mimi ninauliza?
Unauliza nini?
Hujui mimi mwenyekiti kama wa mtaa.
Mwenyekiti kwenu koko, usitusumbue sumbue sisi.
Sasa kama hamtanielewa mimi ninatoka shauri zenu.
Safari njema.
Mimi unielewe nilichouliza.
Kuelewa nini?
Sio unaniambia oh sijui nini.
Haya kuhusu na kwa mbele na kuhusu nini? Kafanya kazi zako.
Basi kama hamtanielewa, haya kinachofuata mtakijua wenyewe.
Nenda.
Sasa mke wangu.
Mke wangu nini? Na wewe umezidi kulialia wewe. Kidogo tu usiku na tatakelo tu.
Sawa mke wangu. Fanya nini basi?
Usisahau kunibebea mchicha.
Haya mke wangu sijali.
Haya.
Muda kula umechelewa.
Nataka Pepsi baby. So vizuri baili tu.
Subiri kwanza, unajua nini? Bado tarehe zetu sisi, unajua? Tarehe 25 sisi tunapata hela. Eh? Nini?
Sana.
Sema nini? Muda huu.
Muda karibu nipande tu kwenye gari tukwee.
Au si? Muda huu.
Unaharakia nini bwana, utaenda tu.
Subiri basi.
Ni shemeji mazingira yake, yani kila siku mwanangu mimi brother nayashangaa sana.
Unashangaa kivipi sasa?
Yaani brother, mimi nashukuru sana leo kukutana na wewe. Yaani brother, mimi bora nikutane tu live. Yaani mimi sitaki kukuficha kukuumiza mimi wewe moyo.
Kwa nini?
Yaani mazingira ya shemeji wangu mimi sielewi hata kidogo.
Kivipi sasa?
Sijui kila siku nakutana pale na shikaji yule wa barabarani yule ambaye anasimamia simamia wa vibendera yule mwanangu. Yaani brother, yani shemeji ndio huyo mwanangu, mimi kila siku nakutana naye hivyo, yaani unampa hela. Yaani mimi sipendi kabisa mazingira ya shemeji, mchunguze shemeji, muulizie, kaa naye muulizie shemeji. Yaani kama mazingira hayo yani ndio yenyewe bora ife tu. Mimi nitakutafutia mwanamke mwingine. Malaya kweli shemeji.
Sawa, nimekuelewa.
Ila usiwe na usongo wa mawazo sana, tuendelee tufanye kazi. Nikajiuliza kwamba ni blaza, kwa hiyo shemeji umeachana nayo au la, ila taarifa maalum sikupata. Hao wanawake wanaua hao.
Sawa, hebu ngoja wewe endelea kwanza na kuchokolea hapa tuta kwanza.
Poa, mimi nipo hapa, mimi napiga kazi.
Naam. Habari zako? Safi. Hali zaidi. Vipi mwenyekiti? Mbona hivi?
Kwako.
Wa kwangu? Mimi bwana nikitaka kwenda kwa mzee Sulani nani Hussein hapo kidogo.
Mzee Hussein.
Sasa unasemaje?
Bwana, haya mazungumzo ni ya kwako.
Basi nijulishe.
Ni hivi. Mzee mwenzangu.
Naam.
Mimi mjo wangu mguu wa kwako.
Ungu.
Unayeuona.
Haya basi nijuze.
Ninakuja kukuletea ripoti la mpwao.
Mpango mimi?
Kachakacha.
Kachakacha.
Kachakacha huyu.
Kulikoni?
Yule bwana ana matatizo.
Ndio mzee mwenyekiti.
Yaani mimi kila siku ninapelekewa ujumbe na watu, kaambia bwana, nyumba ile pale kuna kelele nyingi sana mule ndani. Nikaenda siku moja kwenye upelelezi. Nikamwendea siku moja. Bwana vipi, mbona kelele sana mtaani hapa, mimi wananipelekea watu kule lawama nini? Kaambia bwana, mapenzi ya kizungu bwana.
Mapenzi ya kizungu?
Alafu nikashangaa mapenzi ya kizungu ya namna hii, kelele hizi. Sasa bwana, mimi nimekuletea taarifa.
Ndio.
We kama ukiwa mzee mwenzangu, mzee Mataka.
Naam.
Hebu jaribu umwendee yule mpwao yule.
Ndio.
Ukapate uthibitisho zaidi kwa nini anagumia gumia.
Mimi bwana nimekuelewa. Subiri mimi nitafika kwa Mpwango afu nitamuita nitamuuliza, wewe kwa nini huko mtaani kwenu nasikia kuna hili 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 nini, kulikoni?
Alafu mimi sitoshi, ni mwenyekiti.
Nakujua.
Sasa isije ikatokea pale mambo mengine ikawa tunapeana lawama.
Mimi ujumbe umenifikishia na mimi huyo kachakacha wa kwangu mimi nitamkalisha chini nitamuuliza kwa kina kabisa.
Basi sawa. Basi ngoja na mimi niende pale kwa mzee yule nikapate kikombe cha kahawa kidogo.
Ndio.
Alafu mambo mengine yataendelea.
Mwenyekiti mnafiki, mkorofi huyo. Mwangalie. Ili mwenyekiti likorofi lisichaguliwe tena mula mwingine.
Odi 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 hapa jamani.
Karibu.
Odi odi.
Karibu hapa. Karibu hapa.
Baba wewe.
Karibu.
Karibu kabisa.
Karibu. Mahaba za leo.
Nashukuru Mungu.
Karibu kabisa.
Karibu hapa.
Baba nyumbani.
Sisi nashukuru Mungu baba.
Amja?
Sisi kwa jambo.
Salama kabisa.
Salama.
Mimi nashukuru. Karibu hapa.
Safi.
Karibu sana.
Karibu kabisa baba.
Nashukuru mama.
Za safari.
Sisi kwa nashukuru Mungu wa jambo.
Mwanetu anasemaje?
Yuko tu. Yuko nyumbani pale. Tunaendelea vizuri. Lakini mama, sija kuchelewa sana. Kuna tuko nimekuja kupitia hapa na kuna ujumbe fulani nimekuja kuelekeza mama na baba. Ndio, kuhusu mke wangu. Ni mke wangu siku hizi amebadilika sana kikweli.
Ha?
Mke wangu amebadilika sana sana. Na kubadilika kwake kwa mke wangu mimi. Sasa hivi anafika hatua anatoka asubuhi. Mimi niko zangu bustani. Yeye nikitoka kwenda bustani na yeye anatoka.
Unasemaje?
Mimi nikitoka tu naye anatoka. Anarudi saa 4 nyumbani. Siku nyingine saa 5. Baba, mama. Kila ninapomuuliza ananiambia anakuwa yupo nyumbani kwenu.
Ni kweli, kwa sababu huko anakuja kutusaidia kuvuna mbaazi. Kila siku anakuja hapa kuja kutusaidia kuvuna mbaazi.
Mimi nasema nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Kwa kulifahamu hilo.
Ndio.
Basi kuja kuchelewa kama nilivyokuambia.
Nashukuru baba.
Mimi nawahi bustani kwa kuangalia mambo mengine.
Yaani nashukuru sana.
Haya.
Haya. Nawatakia safari njema.
Haya.
Asante sana baba. Nashukuru baba.
Haya bwana. Baba.
Asante sana.
Tulia tu.
Asante sana.
Haya baba, wewe ukikaa tu. Haya. Sawa.
Wewe ndio ukitaka kuongea pale nini wewe? Baada ya kumtetea mtoto wako wewe unang'ang'ania sijui nini na nini unaongea kumpondea mtoto. Yaani wewe mimi nakushangaa kama nini wewe baba wewe. Mtu mzima lakini mambo yako ovyo. Sasa ukitaka aachike kule kwa bwana aje hapa aje kufanya nini? Baada ya kumtetea mtoto wetu.
Kama mtoto mambo anafanya mazuri.
Wewe unafikiria anayofanya unafanya nini? Anafanya nini? Anafanya mambo mazuri. Wapa tuletee hela ya mboga. Eh? Akuletee hiyo hela ya vocha.
Sawa mama mtoto.
Tayari hata mimi.
Sijui vitakuwaje, sipati picha.
Ingia kwanza.
Sikia. Wewe sio unaogopa ujue. Sikia, ni hatuna hela. Sawa? Ni tumeona hela. Wewe ni manyanya tu.
Utaona wewe unajivunia nini?
Hamna hela hii.
Si kazi yenyewe time tu mwanangu wewe.
Kila watu kama maskini wewe. Utafanya nini au?
Sawa.
Utakunichukuliaje? Wewe chukulia.
Wewe sikiliza. Wewe mwanangu kibarua cha time mwanangu na unajikuta keki.
Wewe chukuliaje?
Au?
Hamna hela nyinyi. Wanawake wazuri kama watu kama sisi. Ambao tuna hela zetu sawa.
Mtama wewe hapa.
Zetu.
Wewe una siku nyingi wewe mwanangu, wewe tukuplania tu mwanangu.
Sikia samahani bana, sio tembea nao watu gani wewe?
Mshamba wewe.
Kama ule maskini ule.
Ah, wewe mwanangu kaushie tu mwanangu. Wewe mwanangu.
Maskini tu wewe.
Utaona wewe. Wewe kazi unayo.
Weka tu yangu kwanza. Tena yeye haiangalie sana, sina bahati sana yule.
Wewe unakikana sio pendeka wewe. Wewe unakikana sio pendeka. Eh? Wewe unakikana sio pendeka. Wewe unasema wewe. Una maana nini? Ah, toka nenda kwenu. Niache na maisha yangu. Wasio na maana kwenye magari. Ah, niache, nenda. Toka nenda kwenu. Toka nenda kwenu. Nimekwambia toka, nenda kwenu. Wasio na maana wako watu kwenye magari. Nenda. Niache na maisha yangu. Niache mimi.
Hapana, nilienda juzi ile. Nilirudi sikulala. Nilirudi. Ngoja kidogo. Karibu mjomba, karibu.
Asante mjomba.
Karibu. Weka tu hapo. Karibu kae. Unaumwa kichwa?
Siumu kichwa mjomba.
Sasa nini?
Matatizo tu nyumbani. Kuhusu mpango wa Aziza.
Aziza. Aziza wewe unampenda sana.
Yule yule mtu. Ila yaani sasa hivi amekuwa na tabia mbovu mbovu mbovu. Nimefumania zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Mjomba, nilijua tu utarudi hapa. Nilishakuonya, nilishakusii sana, lakini uliniona mbaya.
Sawa mjomba.
Sasa mwanamke unamfumania zaidi ya mara 4. Alafu bado unaendelea kumvumilia tu. Ehe, kwa kinaendelea nini mpaka sasa hivi?
Lakini tuache yote mjomba. Hebu nisamehe. Najua kwamba nimekukosea sana mjomba.
Ile kutoka tu nikakusamea moja kwa moja kwa sababu nilijua hujui utendalo. Nilijua huwezi kudumu na Aziza.
Sawa mjomba.
Aziza ni matawi ya juu. Aziza sio wa kuishi na wewe, sio daraja lako. Madamu umekubali mwenyewe na umejiridhisha na matendo yake, mimi niseme tu kwamba tuliza akili zako, tuliza vizuri akili zako, tafuta mwanamke mwingine atakayekusaidia.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Acha mimi niende nyumbani nikapumzike.
Kwa kinaendelea nini mpaka sasa hivi? Bado uko naye au
Nimeshamfukuza.
umemfukuza?
Ndiyo baba. Ameshamfukuza kabisa nyumbani.
Basi umefanya maamuzi sahihi.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Yule binti tunamjua sisi hapa. Wewe muda mwingi umeishi mjini.
Sawa mjomba. Basi mjomba, acha mimi nikapumzike nyumbani.
Wewe rudi nyumbani, kapumzike, fanya mambo yako kiutuvu, utapofanya fanya mavuno ya bustani yako huko, tafuta mwanamke mwingine.
Haya bwana.
Umeelewa mjomba?
Nimekuelewa mjomba. Haya bwana.
Ewa, hilo ndio la msingi mjomba.
Haya mjomba.
Haya, haina shida, karibu tena.
Haya mjomba bwana.
Haya, haina shida mjomba, karibu tena.
Ah, asante.
Nilijua tu utarudi.
Unayafanyaje sasa maisha ya watoto? Ulipokuwa una pesa Kasimu we, ulikuwa utoki nyumbani. Sasa umepata kazi ndugu yangu we, nyumbani uonekani. Nini tena? Nini mwanangu? Ha? Kwa sababu gani? Sio pa kukimbilia hapa. Unakwenda kwa baba ondoa au kwa mkwe. Mama yako ndio alikuwa anakupendelea wewe, mambo yako yaani hapa unaondoka sasa hivi. Nenda kwa baba mkwe wako. Nenda kwa baba mkwe wako. Hapa sikuhitaji. Sasa hivi unaondoka. Ondoka, ondoka sasa hivi. Mama yako alikuwa anakupendelea. Mimi nilikuwa nimwambie hapa. Tunaelewana? Jali ndoa yako, nenda kwa mumeo. Hebu ondoka sasa hivi. Nasema ondoka. Sipendi mambo kijinga. Jali ndoa yako. Sina habari kupuzi. Mama yako alikuwa anakupendelea wewe. Kwa siku hizi bwana, au mimi kwa siku hizi bwana, au mimi mke wangu na mtoto anampendelea yule. Ndio kusema oh bwana huyu mtoto anamtaki, ajui uzazi fanyeje? Sisi zamani tunao mimi habari za usikia tu hizo. Mtoto lazima acha akirudi tu alikokwenda huko mimi nitamwambia unaona? Ukimpendelea mtoto wake, si yuko wapi alikokwenda huko. Mama mwana.
Kila siku nakwambia hiyo kazi hapo, mimi naiweza. Hey. Bibi, tunaongea na wewe bibi, lakini mimi kazini naiweza mjukuu wako.
Mbona kazi yake na kike?
Bibi, kunilea kote kule.
Eh? Mbona yeye kazi yake na kike?
Ah, sio kitu bibi yangu. Sasa bibi, kuna jambo nataka nikwambie. Naenda kule kwa Dr. Mfaranyaki kule, kuna jambo nenda kulifanya. Mimi naenda bwana.
Ndio nini? Ndio nini? Ndio nini? Imekuwa niambia. Imekuwa kwaje? Niambia nini? Niambie. Yes. Niambie. Imekuwa niambie. Niambie. Imekuwa nini? Nini mjukuu wangu nini? Nini? Mbona mimi nilikuwa nakwambia siku zote maisha uiangalie na mmeo. Kwa sababu gani?
Bibi, haya mimi nilijua kama yakitokea. Nilishakwambia. Huyu amefuata nyendo zile za mama. Yaani hapa mimi natoka. Na usinishikishe na jambo lolote lile. Haiwezekani tu mume wake amfukuze bila sababu. Dada Aziza sema sawa, amekufukuza kwa sababu gani? Sema.
Lakini wewe ulikuwa nielewi.
Una kosa wapi? Hakufukuza bila kosa. Juzi na juzi kati mbona hajakufukuza? Bibi, hii jambo lisinusisha kabisa.
Sasa nasema hivi nchi kwangu mimi.
Huyo kama ni kwako nilijua tu kama utapendelea huyu. Nilijua.
Mimi lazima nimpendelee wangu.
Sasa mpokee basi mwenyewe mpokee. Na mimi usinihusishe chochote sitaki bibi.
Sasa kama mimi nimeshampokea pamoja nafanya hivyo, mimi nampokea huyu mjukuu wangu mimi sishindwi. Twende, twende. Pamoja na kunyanyasa twende.
Nimekuja hapa na kitu kimoja marafiki zangu. Mwenzani mimi nimevurugwa sana.
Na nini?
Nimefukuzwa na mume wangu.
He?
Lini?
Mumeo?
Ndiyo. Usiku wa juzi kuamkia jana.
Chanzo nini?
Sijui hata kosa shoga yangu kwa kweli.
Yaani nakuta tu bila sababu kujua. Kwa hiyo
Ujio wangu huu mmoja kunipa ushauri marafiki zangu ninafanyaje? Mume wangu nampenda sana.
hapo sasa nimepata wazo. Wewe tukaenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Wewe acha ushirikina wewe. Huyu amenzia amezoea ushirikina. Wewe kwa nini usiende kumwomba msamaha mume wako?
Herika. Nimemwomba sana Herika mume wangu msamaha, hataki kunisamehe. Ndio maana nimekuja kwa marafiki zangu ili mnipe ushauri. Paka analia Herika, analia.
Ndio kama msamaha kaomba kapiga magoti toke mpaka analia nasikia tu mume huyo mume ana adhabu. Ana kitu gani mpaka anakuomba msamaha? Hapa cha msingi tu tukamganga shoga yangu.
Sio msamaha. Wewe nenda kwa bwana wako kamwombe msamaha. Mambo yaishe.
Herika, vi kama msamaha nimemuomba sana mume wangu, hataki kunisamehe. Ndio maana nimefika hapa marafiki zangu, mnipe ushauri au mnanisaidiaje nyinyi? Unaponiambia nirudi kwa mume wangu naona kama unanichanganya rafiki yangu.
Mimi nachokiona kikubwa twende tu kwa mganga. Kesho asubuhi nipitie tu nikupeleke.
Mimi vi nakushukuru sana kwa ushauri wako shoga yangu. Naamini kweli unanipenda.
Mimi hayo kwa mganga hayo sipo.
Shoga yangu hapa cha msingi twende tu kwa mganga.
Sawa shoga yangu.
Kweli.
Natamani niwakusaidie rafiki yangu ila huyu kwa ushirikina wake mimi
Huyo mganga uko vizuri kwa?
Yuko vizuri.
Mke wangu, wala nikosifia chakula hata bado sijaanza kula. Na mpenzi, acha nimalize kula. Nitakusifia. Yaani hapa chochote nini nilikuwa nakula. Yaani naona kama kasiishi mke wangu. La, chakula chakula kule. Umalize. Unapotoka ndio unaposema kupatia sifa zako. Inakuwa
Hapo hapo mwenzana.
Hivi bado nakumbuka kipindi kile nilikuja kule bustani.
Nakumbuka ndio.
Nikamwambia dada, haya ni maisha tu. Haya ni maisha. Nashukuru Mungu katujalia kuna bwana serikali yako hapa nyumba nzuri.
Nitakuuliza ule ondoa shaka. Na mimi nakuahidi kama unavyofanya wewe vile, nakumbuka bustani kule.
Nitaanzaje kukumbuka?
Na mimi nakuahidi hivyo hivyo.
Nashukuru kusikia hivyo dadangu.
Wewe ondoa shaka. Yaani hilo kaka limeisha.
Hakuna dada bwana. Mke wangu, unasikia wewe?
Nasikia.
Mke wangu. Na watoto? Hebu njoo bwana.
Ndio umejiandaa?
Sasa mke wangu, mimi natangulia kwanza ofisini kule. Kwa hiyo itabidi kwa sababu kweli inabidi nifanye mwenyewe jioni. Sasa. Bye. Ah.
Kama jamaa mwanangu anajikuta keki baada ya kutembea na nani huyu Davi mwanangu ndo anajikuta yeye ndio yeye.
Wanajikuta superstar mwenyewe hapa, ukija kuangalia mipango hana eh. Ah, wivu wa maendeleo wapi kama kitu jamaa tuongee.
Oh, wewe mwanangu mgeni umefika juzi tu ndo unadani nani?
Oh, niambie.
Poa, mzima.
Fresh sawa.
Safi, habari zenu?
Safi tu vipi hali?
Salama.
Umpendeza.
Asante.
Aje.
Akuwe naye.
Kwa hiyo hii
Nafika hapo tu mara moja.
basi poa.
Kaka, nikashida nawe mara moja pale tukazungumza.
Ah, sawa, twende.
Unaona sasa mbele ya shemeji yako mwanangu unakuja kufanya mambo kama hayo mwanangu, ustaarabu gani?
Mbele ya kaka yake alikaa hapa. Unaona?
Oe, sikilizeni, sikiliza.
Yaani hata hapa hajapoa bwana.
Hebu sikiliza. Hebu acheni Uswahili basi. Eh? Acheni Uswahili.
Na wewe mbona unapendelea ndio mbele ya kaka yake hapa wanakaa pale wanapigana mabusu hapa hapa mbele yake.
Basi njoo nikupigie wewe busu sasa.
Ah, huko kunivunjia heshima sasa blaza.
Si ndio unachokitaka?
Ah, huko kunivunjia heshima.
Shida yako ni nini?
Kunivunjia heshima.
Kaka, lile tatizo la darasa la kwa chizi lile limekuwa na yeye mwenyewe.
Ndio.
Haya jamaa jamaa mauka jamaa. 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 Jamaa jamaa mauka jamaa. Jamaa jamaa mauka jamaa. Jamaa jamaa mauka jamaa. Haya jamaa jamaa mauka jamaa. Jamaa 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 jamaa. Haya jamaa jamaa mauka jamaa. Wakubwa.
Shoga yangu usiogope. Huyu ni mganga mkubwa, ndio tunamwamini. Japo kuna kijiweni, hata usiogope. Mtoto tunamaliza hapa hapa sasa hivi. Usijali.
Sawa shoga.
Ah, sawa.
Leta mkono. Nimetambua una tatizo kubwa sana. Wewe unamtaka mumeo.
Ndio.
Na lengo urudiane naye.
Ndio Ndio.
Si ndio? Ndio.
Ndio.
Nitakusaidia wewe pamoja na huyu. Nitakupa dawa. Dawa hii nitakayokupa utafanikiwa.
Nitashukuru mganga, nampenda mume wangu.
Utafanikiwa sana. Nitakupa dawa. Nitamsaidia rafiki yako. Nitampa dawa. Lakini na masharti mawili. Hila na masharti haya? Una masharti mangapi?
Mawili.
Masharti mangapi?
Mawili.
Wakati samara bin stabla kwa yona. Wa pesa mala kada mala kada mala kada mala samara we. Wa sharama wa samara wa samara wa bara samara wa kwa kala bagar ka ya bale hat kamri kat kan gal mantinta. Sasa hii dawa masharti yake hii dawa sawa, utaenda kufukia njia panda na utafukia tena kwa matako, utakokona, na baada ya hapo utaondoka. Usigeuke nyuma, usigeuke wapi?
Nyuma.
Itakuwa usigeuke wapi?
Nyuma.
Umenielewa?
Ndio
Sawa? Nataka usigeuke wapi? Nyuma. Usigeuke nyuma. Usigeuke nyuma, nyuma. Wapi?
Nyuma.
Sasa jambo lingine, sitaki uongee na mtu yoyote yule njiani. Sawa?
Umenielewa?
Sasa tumekuelewa mganga.
Shika hii. Usiogope. Ikamate vizuri. Utamrudisha mume wako. Mumeo atarudi nyumbani. Munaweza mkaenda. Sawa?
Sawa.
Mmenielewa?
Ndio. Tumekuelewa mganga baba.
Wena wena na no wena. Wena wena na no wena. Wena wena na no wena. Wena wena na no wena.
Oh, niambie.
Poa mzima.
Poa, mesha vipi?
Safi.
Shemeji? Shemeji? Mbona vile?
Kawaida tu. Hujamzoea.
Sio kawaida yake, lazima nishangae.
Ndio alivyo yule.
Sawa, sasa hapa baba, sogea.
Freshi.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, kawaida.
Huku mnatokea wapi?
Tulikuwa bustani.
Bustani unashindwa kubeba hata nyanya.
Tukasema nyanya bado mbichi, haijaiva vizuri.
Sawa, sasa unajua mimi kila napokaa huwa napata nafasi muda mwingi sana kwa waza mtoto mzuri. Ujue nakupenda sana. Na sio ni kitu cha ukifikiria kupita wewe.
Kweli?
Sana. Na kingine mimi naomba niende kitu kimoja.
Asante.
Sawa. Nakuomba nyumbani leo. Nataka niwe nao siku nzima leo.
Okay, sawa.
Sawa. Mimi
Asante.
sawa. Niagie shemeji.
Ah, okay, poa.
Haya, baadaye.
Ah.
Kwa hiyo sasa ni iwe mganga. Sasa ninachokwambia dadangu, hapa mguu wako mguu wangu. Hapa ni kwa mganga. Na haiwezekani kabisa, lazima akate kule, dadangu kae sehemu salama. Twende dadangu, twende. Na sitokubali, yaani sitokubali. Chochote lazima tupandie yoyote ile. Haiwezekani mimi dadangu akawa chizi kasini. Kumbe yeye ndio tatizo bwana, twende.
Kulea mchawi. Alo mchawi usimpe mwana kulea mchawi. Ae mchawi usimpe mwana kulea mchawi. Ah, ae mchawi usimpe mwana kulea mchawi. Ah, mchawi usimpe mwana kulea mchawi. Ah, mchawi usimpe mwana kulea mchawi. Hapana, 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 ai, hapana, siwezi kuwasaidia hata kidogo.
Mganga, tafadhali tunakuomba.
Matatizo ameyataka mwenyewe,
Kwani kaka yule ndo alichukua dawa. Akawa chizi.
siwezi kuwasaidia.
Mganga, naomba msaada wako. Ile ni langu.
Naomba mwondoke.
Ah.
Sikiliza, dada yako sawa alifika hapa.
Saidia kamwe. Matatizo anataka mwenyewe. Alivunja sharti langu, aligeuka nyuma dada yako. Baada ya kugeuka nyuma, yakamkuta hayo aliyomkuta. Matatizo ameyataka mwenyewe kakaangu.
Mganga, hayo yote tisa. Dadangu bado nampenda. Amekuwa chizi mganga. Nimsaidie, nisaidie kabisa. Basi rudisha.
Mimi siwezi kurudisha na siwezi kumsaidia.
Nakuomba utepule mganga.
Naomba muondoke. Naomba muondoke, tawageuza nyoka sasa hivi.
Kwa maana endelee kwa chizi vile vile.
Naomba muondoke. Tawageuza nyoka. Toka! Nenda!
Bana twende.
Matatizo ametaka mwenyewe, matatizo. Haya matatizo ametaka wenyewe, matatizo. Ya matatizo mulitaka wenyewe, matatizo.